Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kupitia mitandao yao ya kijamii klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuthibitisha kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Nickson Clement Kibabage, ambapo mchezaji huyu tunaona ni mzaliwa kutokea katika nchi ya Tanzania mwenye uwezo mkubwa wa kucheza katika ubavu wa kushoto. Yani Nickson Kibabage ana uwezo wa kucheza kama fullback namba 3 na niyo namba yake ambayo anajulikana akiwa uwanjani. Bila kusahau mchezaji huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga nambari 11. Basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kumnunua mchezaji huyu akitokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate iliyopo katika mkoa wa Singida, ambapo Yanga wameweza kumsainisha mkataba wa miaka 2 kinda huyo ambaye Yanga wanaamini kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kumtangaza Nickson Kibabage, watu wengi wanatamani kumfahamu mchezaji huyu ni mchezaji wa aina gani. Je, Yanga wanakwenda kupata kitu gani kutoka kwa mchezaji huyu? Sasa hii ndiyo CV ya mchezaji Nickson Clement Kibabage. Nickson Clement Kibabage ni mchezaji ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa katika mkoa wa Morogoro katika akademi ya Morokidis, na mara baada ya kufanya vizuri akiwa na Morokidis na kuweza kung'aa, akaweza kusajiliwa katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro, na pale Morogoro aliweza kucheza chini ya umri wa miaka 20 akiwa na Mtibwa Sugar, na aliweza kufanya mambo makubwa katika michuano ya under 20 inayosimamiwa na TFF, na kisha Mtibwa Sugar wakaweza kumpandisha katika senior team ambapo alipandishwa tarehe 1 Julai 2018 na akaweza kutumika kwa mwaka mmoja, kwa sababu msimu uliofuatia tarehe 1 Julai 2019 akaweza kusajiliwa na Difa Hassan El Jadidi ya pale nchini Morocco na kwenda kuungana na Simon Epigodi Msuva, lakini Difa Hassan El Jadidi akaweza kudumu kwa msimu mmoja, kisha akatolewa kwa mkopo kwa klabu ya CA Youssoufia Berrechid inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Morocco. Na mara baada ya mkataba wake mchezaji huyu kumalizika 2021 akaweza kurejea nchini Tanzania, na klabu ambayo iliweza kumsajili basi si nyingine ni KMC, ambapo klabu hii ikaweza kumsajili mnamo tarehe 5 Septemba 2021 na akaweza kucheza KMC kwa msimu mmoja, kisha msimu uliofuatia Singida wakaweza kupanda daraja wakijiita Singida Big Stars, ambapo tarehe 19 Disemba 2022 katika dirisha dogo la usajili basi mchezaji huyu akaweza kujiunga na KMC akitokea katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo aliweza kurejea mara baada ya kumaliza mkataba wake na KMC. Kwa hiyo Singida Big Stars wakaweza kumsajili mchezaji huyu, lakini kiwango chake kikawa ni supabu pale anapopewa nafasi ya kucheza, basi akaweza kuonyesha kiwango sahihi, na ndipo ambapo Yanga ikaona imwete kijana huyu ambaye anakwenda kumeki chemistry na wachezaji kama Kibabage, mchezaji Dickson Job na Aboutwalib Mshery, ambao wachezaji hawa wamecheza kwa pamoja katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika under 17 ambayo iliweza kutikisa bara hili la Afrika kutokea nchini Tanzania. Kwa upande wa Tanzania, mchezaji Nickson Kibabage amezitumikia timu ya taifa chini ya umri wa miaka 15, under 15, amecheza chini ya under 17, under 20 na kwa sasa ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya wakubwa ya Tanzania, ambapo mnamo tarehe 10 Disemba 2019 aliweza kuitwa katika mechi yake ya kwanza kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania senior team. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na ataisaidia Yanga kwa sababu ya ule uhodari wake ambao amecheza soka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama ni mshabiki wa michezo, taarifa za Yanga kumsajili Nickson Kibabage kwa upande wako umezipokea vipi? Nenda neno la comment hapo. Asante, bye bye.